بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله قائلين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Baada ya utangulizi wa kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunaanza kwa shukrani maalum kumshukuru Allah Azza wa Jalla. Hakika katika neema zilizo wazi ni pamoja na Allah Azza wa Jalla kutujalia miongoni mwa wale ambao wameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ni Ramadhani mosi, ni tarehe 1 katika mwezi wa Ramadhan mwaka huu 1444 min alhijrati an-nabawiyya. Ndio tuko mwanzo kabisa mwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Hakika tunatakiwa tuone mwezi wa Ramadhan kuwa ni fursa na tuitumie fursa hii vilivyo. Muda mrefu tumekuwa na hamu, tumekuwa na shauku ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan, na hatimaye kwa fadhila za Allah Azza wa Jalla tumeupata na tumeudiriki mwezi wa Ramadhan. Tumuonyeshe Allah Azza wa Jalla kwamba tulikuwa ni wakweli kwa zile hamu tulizokuwa tunazionyesha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Na utaratibu wa Allah Azza wa Jalla, yoyote ambaye atakuwa mkweli katika dhamira yake, Allah anamfanyia wepesi dhamira yake kukamilika. Kuna mbedui mmoja alislimu wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha akaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kuslimu, kikubwa alichokuwa anakisubiri utokee msafara kwa ajili ya kwenda kwenye jihad na yeye ashiriki kwenye jihad. Na kitengo alichopangiwa ni kitengo cha kulinda mipaka. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa yuko mipakani kama vile anachunga wanyama, lakini pia shughuli rasmi ni kulinda mipaka. Ikatokea kipindi fulani Mtume alayhi salatu wassalam akapata mali za ngawira, akawagawanyia masahaba. Na katika wale ambao walipata mafungu ni pamoja na huyu bwana. Lakini wakati mali inagawanywa, yeye alikuwa machungani huko. Jioni amerudi, anaambiwa ebana, fungu lako ni hili, Mtume alayhi salatu wassalam kakupa fungu hili. Yule bwana akachukua ile mali akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza, ma hadha ya Rasulullah, ni kitu gani hiki ewe Mtume wa Allah? Mtume akamwambia, hili ni fungu lako, nimekupa kama nilivyowapa wenzako, ni mali ya ngawira tumeipata, na wewe ni mwanajeshi una haki. Yule bwana akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ma ala hadha ittaba'tuk walakin ittaba'tuka ala an urma hahuna fa uqtala fi sabilillah fa amuta shahidan fa adkhula aljanna. Ewe Mtume wa Allah, sija kuamini, sija kukufuata wewe ili nipate ngawira, nimekufuata na kukuamini ili nipigwe mshale hapa katika shingo yangu, nife shahidi katika kuitetea dini ya Allah, niingie peponi. Akasema alayhi salatu wassalam mbele ya masahaba, huyu bwana kama ni mkweli katika hiki alichokisema, Allah naye atakuwa mkweli naye, litamtokea hili. Bakhti ikatokea vita jihad fi sabilillah, masahaba wakapambana na huyu bwana akiwemo. Mwisho wa vita watu wanakagua kuangaliwa nani kauliwa, nani kajeruhiwa, wakamuona huyu bwana amekufa shahidi na mshale uko hapa kwenye shingo yake. Wakaenda naye kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, yule bwana ndo huyu. Bwana Mtume akamtazama kisha akasema, sadaqallaha fasadaqahu Allah. Alikuwa mkweli pale aliposema anataka kufa shahidi kwa kujeruhiwa hapa. Allah akawa mkweli naye kwa kumfikisha kwenye lengo lake. Sadaqallaha fasadaqahu Allah. Tulikuwa na dhamira, tulikuwa na nia, tulikuwa na azma, Tunausubiri mwezi wa Ramadhan kwamba mwezi ukija tutafanya hili na hili na hili. Ni muda wa kumuonyesha Allah Azza wa Jalla kwamba yale tuliyoyadhamiria, yale tuliyoyakusudia, tulikuwa wa kweli. Huu ni mchana wa kwanza, lakini bado unayo fursa ya kujitathmini mpaka hivi sasa. Qur'ani umesoma kiasi gani tangu Ramadhani imeingia? Umemtaja Allah kiasi gani? Ni kheri gani umezifanya? Katika vitu vinavyotuangamiza kwenye Ramadhani ni at-taswif, ile kuchelewesha. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii kabla ya kuanza darsa rasmi tukumbushane kwamba jamani, safari imeanza, na kadri siku zinavyokwenda ndio siku za mwezi wa Ramadhan zinapungua. Usiseme kesho, usiseme kesho kutwa. Pumzi uliopewa itumie vizuri, fanya kila aina ya taa ambayo unaweza kuifanya. Kama tulivyotangaziwa, darsa zetu ni kwa ajili ya kuitafsiri Qur'an, maneno ya Allah Azza wa Jalla. Na sura ambayo tumeihitari katika Ramadhani hii ni Surat Hud. Surat Hud ni sura ndefu, lakini tutaanza kufasiri kuanzia aya ya 69. Aya ya 69 mpaka pale tutakapojaliwa insha Allahu Taala. Sura yenyewe aya zake ni jumla ya aya 123. Surat Hud ina aya 123. Sisi tunaanza kwenye aya ya 69. Kwa nini tunaanzia huko? Kwa nini tusianzie mwanzo? Tuna kusudi letu. Ukisoma Surat Hud kumetajwa habari za mitume mbalimbali. Na hapa tunapoanzia kwenye aya ya 69 ni kisa cha 4 katika mfululizo wa visa vya mitume wa Allah Azza wa Jalla. Kisa cha kwanza ni kisa cha Nabiiullah Nuh, kimetajwa ndani ya Surat Hud kwa mapana. Baada ya hapo kikaja kisa cha Nabiiullah Hud. Baada ya hapo kikaja kisa cha Nabiiullah Saleh, kisa cha tatu. Kisa cha nne ndio hapa ambapo sisi tunaanzia insha Allahu Taala. Tutajua ni kisa cha nani, kinamuhusu nani, na ni kwa nini tumehitari kuanzia hapo. Tukirudi kwenye Surat Hud kwa ujumla, tuparaze kama sehemu ya utangulizi, alafu twende pale ambapo tunakusudia kuanzia. Tunataka tupate fikra kwa ujumla kuhusiana na Surat Hud. Sura hii imeteremka Makka, yani ni miongoni mwa sura zilizoteremka kabla alhijra, kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhamia katika mji wa Madina, isipokuwa baadhi ya aya kama aya tatu hivi wanazitaja wanachuoni, lakini sehemu kubwa ya sura hii imeteremka Makka. Idadi ya aya zake kama tulivyoona ni aya 123. Maneno, idadi ya maneno katika sura hii ni maneno 1600. 1600. Idadi ya herufi nafikiri itakuwa na herufi ngapi? Idadi ya herufi ni 9567. Surat Hud ina idadi ya herufi 9567. Ukija kwenye mgawanyo wa sura za Qur'an kwa mujibu wa urefu na ufupi, sura hii inaingia kwenye sehemu ya pili. Maana Qur'ani sura zake kwa mujibu wa urefu na ufupi wanachuoni wamegawa katika mafungu manne. Fungu la kwanza ndefu zaidi ziko sura saba, zinaitwa as-sab'u at-tiwal. Haya huwa tunayakariri sana haya maneno, sio mapya. As-sab'u at-tiwal huu unaanzia suratul Baqara mpaka unakuja mwisho mwa suratu at-Tauba, unaunganisha Anfal na Tauba. Mwisho wa suratu Tauba ndio unamaliza zile saba ndefu. Baada ya hapo linakuja fungu la pili, zinaitwa al-mi'in. Al-mi'in ni zile sura ambazo aya zake mia, mia na kitu. Kwa hiyo kwa kuwa sura hii aya zake ni 123, zinaingia kwenye al-mi'in, na ndio sura ambazo walikuwa wanazisoma sana masahaba kwenye swala za qiyam, salatu tarawih na mfano wake. Kundi la tatu zinaitwa al-mathani. Al-mathani ni zile ambazo zimekaribia 100 lakini hazijafika 100. Kundi la nne zinaitwa al-mufassal. Hizi zinaanzia suratul Hujurat au suratu Qaf mpaka suratul Nas.
Tumeona herufi zilizopo kwenye Suratu Hud ni 9567. Tunataja hizi herufi ili tusaidie, sababu tunaposoma baadhi ya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam tunaelezwa kwamba malipo kwa anayesoma Qur-an ni kwa herufi, ni kwa herufi, si kwa maneno wala si kwa idadi ya aya, bali ni kwa idadi ya herufi. Man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Anayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah analipwa wema mara moja mpaka mara 10 mfano wake. Kisha Mtume akasema sisemi alif lam mim kuwa ni herufi moja, hapana, bal alif ni herufi, lam ni herufi, mim ni herufi. Kwa hiyo kama Suratu Hud ina herufi 9567, ni sura ambayo unaweza ukaisoma ndani ya robo saa. Sasa 9567 piga mara 10, ndio makadirio ya chini ya thawabu. Allah asitunyime ujira mkubwa kama huu unaopatikana kwenye kukisoma kitabu chake. Surat Hud ni miongoni mwa sura ambazo zimebeba maudhui nzito, zinazungumzia habari nzito, mpaka inaelezewa kuwa siku moja Abu Bakar Siddiq alikutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, araka shibta, ewe Mtume wa Allah, naona kwenye nywele zako kumeanza kuwa na mvi. Na Mtume alikuwa na mvi, lakini alikuwa na mvi chache, takriban kama 20 ukizihesabu. Alikuwa nazo mvi, na ukiangalia umri wake na idadi ya mvi zake ni vitu viwili tofauti. Alikufa akiwa ni miaka 63. Miaka 63. Mvi alizokuwa nazo kichwani hazivuki 20. Kwa hiyo katika neema alizopewa Mtume alayhi salatu wasalam ni kuneemeshwa na muonekano mzuri na kiwiliwili chenye nguvu. Haina maana kwamba mvi ni aibu. Mvi si aibu, mvi ni heshima. Na wa kwanza kuota mvi kama alivyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ni Nabiullah Ibrahim, ndio wa kwanza kuota mvi. Na alipoziona hivi mvi akashangaa, ala, mbona rangi hii tofauti na rangi ya nywele zangu niliyoizoea? Akamuuliza Allah, ya Allah, kitu gani tena hiki? Allah akamwambia heshima hiyo, hiyo ni heshima. Akasema ya Allah, niongezee heshima. Kwa hiyo mvi ni heshima, lakini yote kwa yote mvi ni ishara kwamba huyu mzee, na kuna vitu huyu hawezi kuvifanya, na kuna watu hawezi kuwatishia. Yaani wewe ukiwa na mvi kuna sehemu huwa wanakushusha. Ndio maana hata kwenye vita baadhi ya wanachuoni wanaeleza yani kupaka rangi nyeusi kwa mtu mwenye mvi ni haramu. Lakini kama tunaenda vitani, wanasema baadhi ya wanachuoni, kuna mtu mzima kajaa mvi, tunaenda vitani, huyu anaruhusiwa kupaka rangi nyeusi ili maadui wakimuona wahisi kwamba huyu ni kijana. Sababu wakikuona una mvi wanajua wewe kuna vitu huwezi ukafanya. Atakukimbiza, utatoa ulimi alafu wanakushambulia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na mvi chache. Yani Allah kamneemesha na neema ya muonekano mzuri, lakini kamneemesha na neema ya afya nzuri. Leo tukitazamana wenye mvi hapa, inawezekana wengine 40 lakini wamejaa mvi, mwingine ana 50 kajaa mvi, mwingine 60 ndio katangulia sana, usiulize. Yani mvi zile zimekuwa nyeupe mpaka zimepitiliza. Lakini Mtume alikuwa na mvi chache. Sasa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anamuona Mtume kichwa kina mvi, akamwambia Rasulullah, una mvi, kulikoni? Akasema alayhi salatu wassalam, shayyabatni Hudun, kilichonitia mvi ni suratu Hud. Kilichonitia mvi ni surat Hud. Katika riwaya nyingine, wa akhawatuha, na dadize suratu Hud, yani na sura nyingine zinazofanana na suratu Hud. Kwenye riwaya nyingine zimetajwa hizo sura. Alisema shayyabatni Hudun, hizi mvi sababu yake ni suratu Hud, walwaqi'a na suratul waqi'a idha waqa'atil waqi'a, walmursalat na suratul mursalat, wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Hizi sura ndizo ambazo zimenitia Mvi. Kwa nini? Kwani hizi sura zina nini? Wanasema baadhi ulama alayhim rahmatullahi ta'ala, sababu shaybihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadhihi suwar almadhkura fi alhadithi, sababu ya mtume alayhi salatu wassalam kuwa na mvi, kisha akataja sababu ni hizi sura, lima fiha min dhikri alqiyama walba'th walhisab waljannati wannar, kwa sababu ndani ya sura hizi kumetajwa habari za siku ya kiyama, na ni siku nzito, habari za kufufuliwa, habari za hisab katika uwanja wa hisab yaum aljaza, na habari za janna na habari za nar. Wallahu a'lamu bimuradi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanachuoni wanahitaji aya moja, sijui tutaifikia au la, miongoni mwa aya ambazo zilimwathiri mtume katika hii sura mpaka ikawa ni sababu ya hizo mvi, ni maneno ya Allah azza wa jalla, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirta, haya maneno anaambiwa mtume, yalimuwazisha mpaka akatoka mvi. Fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoelekezwa. Mtume aliwahi kuyumba lini? Aliwahi kutetereka lini? Lakini Allah anamwambia fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo, nyooka, simama katika njia ya sawasawa kama ulivyoelekezwa na Allah. Waman taba ma'ak, pamoja na wale waliotubia nawe, waliokuamini. Wala tatghaw, wala msichupe mipaka. Leo mtume anamea mvi, anaota mvi, sababu ni kushughulishwa na Qur'an, kuiwaza Qur'an, uzito wa Qur'an na mambo mazito yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Nani kaota mvi kwa sababu mfano wa hii? Yani kuna mtu mzima gani hapa ana mvi? Kilichomfanya aote mvi, anawaza mimi mpaka umri huu sijahifadhi Qur'an, nitahifadhi vipi Qur'an? Mvi nyingi zilizopo hapa mawazo tu ya familia, mawazo maisha ya dunia, mke anakupelekesha, watoto wanakupelekesha, jamii inakupelekesha, mpaka unazeeka siku si zako. Nasallallahu salama. Mtania radhi wazee wenye mvi. Hii ni tathmini ya ujumla, sawa sawa, ni tathmini ya ujumla, pamoja na kuwa umri nao pia unahusika, lakini hakika kutoka mvi katika mambo ya kheri, mambo ya taa, mambo ya ibada, hii ni sharafu. Inawezekana kuna mtu katoka mvi kwa sababu mlevi sana, anakunywa sana gongo, imemzeesha muda si wake. Lakini hongera kwa yule ambaye katoka mvi akiwa umri wake wa ujana ameutumia katika taa mpaka kafikia uzee. Washabun nashaa fi ibadatillah. Surat Hud ni miongoni mwa sura ambazo zinabeba majina ya mitume, na hizi sura ziko tano ndani ya Qur'an. Sura ambazo majina yake ni majina ya mitume, miongoni mwa hizo ni Suratu Hud. Ziko tano. Ya kwanza ni Suratu Yunus, ya pili ni Suratu Yusuf, ya tatu ni Suratu Hud, tunamtaja Hud mwenyewe. Ya nne ni Suratu Ibrahim, na ya tano Suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimestaja tu sio kwa kuzingatia mpangilio, nimetaja tu vile nilivyokuwa nakumbuka. Kwa hiyo sura hii Suratu Hud ni miongoni mwa sura tano zilizobeba majina ya mitume. Si vibaya tukamgusia Hud kidogo, kwa sababu ndo hii sura inaitwa hivyo. Nabiyullah Hud ni miongoni mwa mitume waliotumilizwa kwa watu wa Ahqaf. Ahqaf ni maeneo ya vituta vya michanga karibu na Hadramaut katika miji ya Yaman. Na watu wa maeneo yale walikuwa wakaidi, wakapelekewa Nabiyullah Hud ambaye ni nabii wana mahusiano naye kinasaba. Lakini kilichotokea, walimkadhibisha, walimuasi, walimkataa. Na Qur'ani imeeleza habari za Nabiyullah Hud katika sura nyingi, ikiwa ni pamoja na hii Suratu Hud, kadhalika katika Suratul Ahqaf, katika Suratu Ash-Shu'ara, katika Suratul A'raf, katika suratu nyingi, sura nyingi zimetajwa habari za Nabiyullah Hud. Alipowalingania watu wake ambao wanajulikana kwa jina la Ad, watu wa Ad, aliwalingania katika kumwogopa Allah, katika tauhidi, ucha Mungu, wakamkatalia. Lakini akawaonya kwamba jamani, mkiendelea na ukaidi Allah atawaadhibu. Wakasema tuko tayari, na ikiwezekana hiyo adhabu ije hata sasa, hatuogopi kuadhibiwa sisi.
Basi muda wa adhabu ulipokuja, kilikuja kiupepo mwanana kama vile kinasukuma wingu, wakahisi kwamba hili ni wingu la mvua, wakafurahia, lakini wingu lile lilikuwa ndani yake kuna adhabu. Huo ukawa ndio mwisho wao na Allah akawaangamiza. Tumesema tunaanza kufasiri kuanzia aya ya 69. Kwa hiyo tusome aya mbili tatu kuanzia hapo. Qala Allahu Ta'ala, kwa wenye misafu wanaweza kutazama. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Panatosha hapa kwa leo. Hii ni Surat Hud kuanzia aya ya 69 mpaka aya ya 71. Ni aya tatu pekee zinatosha kwa ajili ya ufunguzi wa darsa yetu ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala chini ya aya hizi amesema yafuatayo: hadhihi qissatu Lutin alayhi salam, hiki ni kisa cha Nabiyullahi Lut. Utashangaa hapa Lut katajwa wapi? Aliyetajwa hapa ni Ibrahim, eh? Ametajwa Nabiyullahi Ibrahim. Lakini ili kisa cha Nabiyullahi Lut tukipate vizuri ni lazima tuanzie kwa Ibrahim. Ili kisa cha Nabiyullahi Lut tukipate vizuri ni lazima tuanzie kwa Nabiyullahi Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo, Nabiyullahi Lut na Nabiyullahi Ibrahim wana udugu hawa. Nabiyullahi Ibrahim anaitwa Ibrahim ibnu Azar. Ibrahim ibnu Azar. Na Nabiyullahi Lut anaitwa Lut ibnu Haran ibnu Azar. Lut ibnu Haran ibnu Azar. Kwa hiyo baba yake Lut na Ibrahim ni ndugu. Baba yake Lut na Ibrahim ni ndugu. Hivyo basi Nabiyullahi Lut anamuita nani Nabiyullahi Ibrahim? Anamuitaje? Jamani, au sijaeleweka? Anamuita ammi, maana baba yake na Ibrahim ni ndugu. Kiunganisha kwanza, hawa ni ndugu na udugu wao umekaa hivyo. Lakini kadhalika katika watu wa kwanza kwanza kumwamini Nabiiullah Ibrahim na alifanya nao hijra kutoka Babil kwenda Palestine ni pamoja na Nabiiullah Lut. Faamana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Baada ya kuwa watu wa Nabiiullah Ibrahim wamemkadhibisha, katika wale waliomwamini ni Lut, na inawezekana hapo kabla Lut hajawa mtume akamwamini Nabiiullah Ibrahim. Kwa hiyo wakati Nabiiullah Ibrahim anafanya hijra kuja Palestine aliongozana na Lut. Njiani Nabiiullah Lut akaagizwa kufikisha dawa kwa hao watu wanaojulikana kuwa ni kaumu Lut. Wakati huo tayari wameshaanza madudu yao, wameshaanza uchafu wao. Kwa hiyo katika pande za Sham, katika miji ya Sadum, ndio kulikuwa na hao kaumu Lut. Nabiiullah Lut akaelekezwa kuwa mtume huko akawalinganie, na Nabiiullah Ibrahim yeye akabaki Palestine, ambayo si miji iliyokaa mbalimbali, hii Sham na Palestine ndio humo humo. Lakini pia kiunganishi kingine, wachilia mbali udugu, kumwamini, wakati malaika wanakuja kukiangamiza kijiji cha Nabiiullah Lut au mji wa Sadum, walianzia kwa Nabiiullah Ibrahim, walianzia pale ziara yao, wakafanya waliofanya na wakampa taarifa kwamba hivi sasa tunaenda kwa Lut, tuna jambo letu kule. Kwa hiyo ili kisa tukipate vizuri lazima tuanzie hapa hapa kwa Ibrahim. Kwa hiyo aya tulizokusudia kuanza kuzifasiri ni zile ambazo zinazungumzia kisa cha Nabiiullah Lut. Sasa tuje kwenye swali, kwa nini tumechagua kuanzia hapo? Nafikiri kila mtu jibu atakuwa nalo, eh? Kwa nini tumechagua kuanzia hapo? Kwa sababu wakati huu ambao tuko ndani yake ni wakati ambao haya mambo ya liwat yanazungumzwa sana kwa kila namna.
Wapo wanaoyazungumza kwa ajili ya kuyaeneza ili yafanywe, yani wanataka kutuletea sababu za kulaaniwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini wapo ambao wanayazungumza kwa ajili ya kuyakemea. Na hawa ambao wanakemea, kuna yule ambaye anakemea kwa kuzingatia utamaduni, kwamba labda sisi wa Tanzania huu si utamaduni wetu, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanaume kuoana. Rejea yake utamaduni na maumbile ya kibinadamu hayako hivyo. Lakini sisi Waislamu tuna zaidi ya hapo. Naam, si utamaduni wetu kama Watanzania, maumbile ya binadamu yanakataa hilo, lakini pia si utamaduni wetu kama Waislamu, lakini zaidi ya hapo ni jambo ambalo limeharamishwa. Na hii story ili uipate vizuri, watu wa kwanza kutajwa kuwa walikuwa wanafanya uchafu huo ni watu wa Nabiyullahi Lut, ndio wa kwanza kutajwa ndani ya Qur'an. Wakati Nabiyullahi Lut anawalingania watu wake waache huu uchafu, aliwaambia atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya uchafu ambao hakuna yoyote katika wanadamu aliyetangulia kuufanya kabla yenu. Kwa hiyo wasisi waliwat ni watu wa Nabiyullahi Lut. Na hapa naomba nitoe tambihi. Mara nyingi ikitajwa liwat na ikitajwa Lut inaonekana ni kitu kimoja. Hapana. Lut ni mtume wa Allah Azza wa Jalla ambaye alitumilizwa kwa hawa watu baada ya kuwa washaanza huo uchafu. Lakini ili uchafu wao utambulike na atambulike aliyetumilizwa kwao kuwalingania, uchafu pia ukaitwa liwati. Sawa sawa, uchafu nao pia ukaitwa liwat. Lakini Nabiullahi Lut wala hana kosa, yeye ni mtume wa Allah, ni mwema, alikwenda kuwalingania hawa watu waache huu uchafu. Kwa hiyo wao walikuwa ndio wa kwanza kufanya hili tendo chafu kwa mujibu wa Qur'an. Lakini baada yao, ili tuunganishe historia mpaka zama hizi, baada yao ukisoma Wagiriki mfano, Wayunani, Warum, hawa watu pia waliingia katika huu uchafu. Wayunani au Warum, kulikuwa na mfalme wao mmoja anaitwa Nero. Aliwahi kuoa wanaume wenzake wawili na sherehe kubwa ikafanyika akiwa kama kiongozi. Kadhalika Wagiriki walikuwa wanabariki ndoa hizi za jinsia moja. Na wakati huo Wagiriki na Wayunani wao wakizungumzia mahusiano, mwanamke alikuwa ni kitu cha ziada. Yaani walikuwa bado wako katika mzozo kwamba mwanamke ni kiumbe wa aina gani. Kwa hiyo kwao ndoa za jinsia moja, mwanamume kwa mwanamume, zilikuwepo. Lakini baadaye dhehebu la Protestant kwenye miaka 1570 na kitu 90 na kitu, katika madhehebu yaliyopiga vita ndoa za jinsia moja ni pamoja na wao, karne ya 6 hiyo, katika nchi ya France, lakini pia Marekani, Florida. Ufaransa ilifika wakati jinsi Protestanti walivyofanikiwa kupiga vita ushoga, ilikuwa mtu akishiriki tendo la ushoga kwa mara ya kwanza anaasiwa, anavunjwa zile korodani. Kama atashiriki kwa mara ya pili kwa namna yoyote, anakatwa viungo vyake vya siri. Kama ataendelea kushiriki tena kwa namna yoyote, adhabu yake inakuwa ni kuuawa kwa kuchomwa moto. Na hii adhabu ilifanyika Florida. Hiyo karne ya ngapi? Karne ya 16 miladia. Lakini kadri zama zinavyosonga mbele, na siku zote uovu huwa una watetezi wake. Karne ya 19 Marekani, kwenye vitabu vyao vya takwimu ambavyo vinaeleza matatizo ya watu na waathirika kisaikolojia, walieleza kwamba wale wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja hawa ni waathirika kisaikolojia. Kwa maana hili jambo haliendani na maumbile ambayo Allah kamuumba mwanadamu. Sasa hao washiriki wa mapenzi ya jinsia moja wakaja juu, wakaandamana. Ndani ya muda mfupi kipengele kikabadilishwa, ikaonekana washiriki wa ndoa za jinsia moja ni jambo ambalo lipo. Changamoto ni kwamba ni kitu ambacho wao wenyewe wanakikataa, yaani maumbile yao yanakubali, lakini hao wenyewe wenye hayo maumbile wanakataa. Kwa hiyo kipengele hiki kikatolewa.
Lakini baadaye asilimia 69 au 66 ya madaktari wa Marekani hiyo hiyo wakafikiana kwamba hakuna maumbile yanayokubali mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja, si kwa mwanamke, si kwa mwanamume. Sasa hivi sasa zinaenezwa baadhi ya tafiti za kisayansi eti zinazoonyesha kwamba mwanadamu kimaumbile, mwanamume ameumbwa katika kumpenda mwanamume mwenzake, kuna hicho kitu. Mwanamke ameumbwa katika kumpenda mwanamke mwenzake, kuna hicho kitu. Hizi ni tafiti za uongo, ni tafiti zilizopindishwa, kwa sababu zaidi ya uwepo wa tafiti hizi za uongo, ziko tafiti nyingine nyingi zinazoonyesha kwamba haya madai si madai ya sawa. Utafiti wa mwisho nafikiri ulifanyika mwaka ninaokumbuka mimi 2014, Marekani. Kundi la madaktari walichukua vipimo DNA za washiriki wa mapenzi ya jinsia moja wasiopungua 400, ambao tayari hawa ni waathirika wasiopungua 400, ili wakapime kwamba je, katika haya maumbile kuna kitu kinavutia mapenzi ya jinsia moja. Kwenye sampo za watu wote 400 hawajapata hata mtu mmoja ambaye ilikuwa ni ushahidi kwamba inaonyesha DNA yake kwamba kuna hisia mwanamume kumtamani mwanamume mwenzake au mwanamke kumtamani mwanamke mwenzake. Lakini kinachotokea ni nini? Kama tulivyosema, hili wimbi lina watetezi na kuna watu wanapambania haya mahusiano ya jinsia moja kwa hali na mali. Ilifika wakati yule ambaye analikataa hili, palitengenezwa jina moja baya tu kama ugaidi, inaitwa phobia ashudhudh aljinsia, homophobia. Yaani wewe ukisema haya mahusiano si halali, unaingizwa huko, na ukiingizwa huko ni kama vile umeitwa gaidi, mnyanyasaji, hujali haki za binadamu. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanaona si sawa, hawana dini ya Uislamu, lakini wanaona si sawa, walikuwa wanaogopa kusema, sababu ukisema unapewa jina baya. Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema, kama Allah sikutueleza ndani ya Qur-an kuwa iliwahi kutokea mwanamme kumpanda mwanamme mwenzake, tusingeamini kwamba inawezekana mwanamme kumtamani mwanamme mwenzake. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo limeelezwa, maana yake lipo. Kwa hiyo hizi zama ambazo tuko ndani yake zinaitwa zama za sayansi na teknolojia na uhuru wa kujieleza. Kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu wana majina ya Kiislamu katika wanaharakati wa kutetea uhuru wa binadamu, nao eti wanatetea uhuru wa shoga. Yaani shoga naye ana uhuru wake, afanye kile ambacho anataka kwa sababu ana uhuru kama mtu mwingine. Wengine ni Waislamu. Hili ndio la kushangaza zaidi. Hakika hili ni jambo la kuumiza jamani. Hivi ni haki gani za binadamu ambazo unazipa nguvu kwenda kuvunja haki za Allah Azza wa Jalla? Allah karuhusu wapi mwanamume kushiriki kimapenzi na mwanamume mwenzake, au mwanamke kushiriki kimapenzi na mwanamke mwenzake? Wapi? Hivi Allah aliyemuumba huyu mwanadamu hajui mwanadamu anataka nini? Baada ya Allah Azza wa Jalla kumuumba baba yetu Adam, alimuumbia nani? Hawa. Na akaeleza hikma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Isiwe mawaidha, ilikuwa ni historia kuanzia kwa Nabiiullahi Lut alayhi salatu wasalam mpaka kufika zama zetu, zama ambazo mapenzi ya jinsia moja yametengenezewa kamati za kulinda haki zao. Wapenzi wa jinsia moja wanaonekana ni watu ambao wako sawa tu, wala hawajaathirika, hawahitaji hata kushauriwa, hawahitaji hata kunasihiwa, bali wanatakiwa watetewe kwamba hawa nao ni binadamu, wana haki ya kufanya hiki ambacho wanakifanya. Na wallahi huu uhuru ambao tunapeana katika hii dunia utaturudia sisi wenyewe. Tutakuja kuona ubaya wa uhuru huu. Yaani yule ambaye leo anasimama kwamba uhuru uhuru, itafika wakati mtoto wake naye ataingia kwenye huu mkumbo, ndo atajua uchungu wa huu uhuru ambao anautetea. Nasalullaha assalama. Allah tustiri sisi pamoja na vizazi vyetu.
Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra. Turudi kwenye maneno ya Imam al-Qurtubi baada ya aya hizi, anasema hadhihi qissa Lut alayhi salam. Aya hizi zinasimulia habari za Nabiiullah Lut, wa huwa ibnu ammi Ibrahim, na huyu anamuita Ibrahim ammi. Wa kanat qura Lut binawahi Sham, na miji aliyotumilizwa Nabiiullah Lut ilikuwa ni viunga vya Sham. Wa Ibrahim bibiladi Filistin, na Ibrahim alikuwa katika miji ya Filistin. Walifanya walioyafanya watu wa Nabiiullah Lut, wamelinganiwa lakini hawakuelewa. Ukafika wakati adhabu yao inakuja. Allah anatuambia katika aya hii ya 69, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra. Tafsiri inaanzia hapa. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, na kwa hakika wajumbe wetu walimwendea mtume wetu Ibrahim na bishara. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima, na hakika Ibrahim alijiwa na wajumbe wetu bilbushra, na bishara, walimletea bishara. Wajumbe wanaokusudiwa hapa ni malaika wa Allah azza wa jalla, bimaana malaika wa Allah azza wa jalla walikwenda kwa Nabiiullah Ibrahim na walimpelekea bishara. Wanachuoni wanaeleza kwamba hao malaika walikuwa ni wangapi, kwa sababu hapa imetajwa katika sigha ya aljamu, ya wingi, ar-rusul. Ar-rusul ni mitume wa Allah. Inawezekana hao mitume wakawa ni wanadamu, inawezekana hao mitume wakawa ni malaika, kama alivyosema Allah azza wa jalla, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Allah katika malaika anachagua mitume, anawapa kazi maalum. Katika wanadamu kadhalika anachagua mitume, anawapa kazi maalum. Kwa hiyo mitume wanaozungumziwa hapa ni katika malaika. Walaqad jaat rusuluna, na hakika walikuja mitume wetu, wajumbe wetu ambao ni malaika Ibrahim, walimjia Ibrahim. Ikhtalafa alulamau fi adadi haulai rusul, wanachuoni wamekhtalifiana katika idadi ya hawa wajumbe ambao ni malaika, lakini anasema mwanachuoni Sirajuddin, lafdhu rusuluna, neno lilotumika ndani ya Qur'an rusuluna, jam'un, ni neno lenye maana ya wingi. Wa aqalluhu thalatha, na idadi ndogo ya wingi ni watatu. Hivyo basi fahadha yadullu ala annahum kanu thalatha, hii maana yake ni kwamba hawa malaika walikuwa watatu kwa idadi ya chini. Wazaidu ala hadha aladad la yathbutu illa bidalilin akhar, na kama tutataka kutaja idadi zaidi ya hii ni lazima tuwe na dalili nyingine. Ndio maana Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anasema kanu thalatha, walikuwa watatu kwa mujibu wa neno ar-rusul, walikuwa watatu ambao ni Jibril, Mikail na Israfil. Jibril, Mikail, Israfil. Baadhi ya wanachuoni wakasema walikuwa 9, wengine wakasema walikuwa 12, wengine wakasema walikuwa 8, wengine wakasema walikuwa 11. Almuhim, walikuwa wengi wasiopungua watatu. Walikuwa wengi wasiopungua watatu, na idadi ndogo ambayo tunaweza kuitaja ni tatu kwa mujibu wa neno lililotumika. Tukienda zaidi ya hapo tunahitajia ushahidi wa ziada. Hawa malaika walikuja katika sura ya binadamu, tena walikuja katika muonekano wa vijana. Kwa hiyo hata Nabiullah Ibrahim yeye mwenyewe alikuwa hajui kwamba hawa ni malaika, na kile alichokifanya baada ya kutembelewa na hawa malaika ndicho kinachoonyesha kwamba hakuwa anajua kwamba hawa wageni ni malaika. Walaqad jaat rusuluna Ibrahim, na hakika wajumbe wetu walimtembelea, walikwenda kwa Ibrahim. Ibrahim ni mtume wa Allah azza wa jalla katika wanadamu, na hawa wengine waliomjia ni mitume wa Allah azza wa jalla katika malaika. Kwa hiyo wajumbe wanakwenda kumtembelea mjumbe, wajumbe wanakwenda kumtembelea mjumbe. Hapa ilikuwa inawezekana tupate fursa ya kutaja kidogo baadhi ya vitu kuhusiana na Nabiullah Ibrahim, lakini madamu hawa malaika wako transit, wanakwenda kwa Nabiullah Lut, na sisi tuende kitransit transit. Yale ambayo tutawajibika kuyasema tutayasema, lakini tusiseme kila kitu, tunaweza tukaishia hapa. Ramadhani ndogo hii, Kwa hiyo na sisi tupite kama wanavyopita malaika wa Allah azza wa jalla. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim, na hakika mitume wetu walimwendea mjumbe wetu Ibrahim. Katika yale ambayo nafsi inakataa kuacha kuyasema, lazima niyaseme kwa Nabiiullah Ibrahim. Nabiiullah Ibrahim ni katika mitume waliobahatika, Masha Allah. Na huyu ni baba watatu katika baba zetu. Baba yetu wa kwanza nani? Adam, eh? Wa pili Nuh, wa tatu Ibrahim. Lakini Ibrahim kuna vitu maalum huyu kapewa, na ndio maana hata Uislamu wote huu unaegemezwa kwake. Millata abikum Ibrahim, ittabi millata Ibrahim. Kafanya nini huyu Ibrahim? Katika mitume ambao walipambana katika kuitetea tauhid ni Nabiiullah Ibrahim, na ametiwa kwenye misukosuko tunaijua, ametiwa kwenye mitihani, lakini aliendelea kuwa madhubuti. Watu wake walimkataa mpaka baba yake, na baba yake akampiga biti kwamba ukiendelea kunilingania na hichi unachonilingania nitakufanya kitu kibaya. Kwa hiyo ukitaka usalama nenda mbali na hapa nilipo. Yani baba anamfukuza mtoto. Baada ya Nabiiullah Ibrahim kufanya da'wa muda mrefu, baba amekataa. Mwisho akamwambia wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Mimi naondoka, lakini nitaendelea kumuomba Allah azza wa jalla awaongoze. Ndio huyu huyu waliomwashia kuni, tena mlima wa kuni, ili wamchome, waichome na da'wa ya tauhid. Lakini Allah akauamrisha moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Alikuwa anatafuta nini mateso yote haya? Anawalingania watu katika tauhid, anawalingania watu katika la ilaha illa Allah, sio Muhammad, Ibrahim Rasulullah. La ilaha illa Allah, Ibrahim Rasulullah. Kwa hiyo alipitia misukosuko, lakini alikuwa madhubuti, na ni mtume ambaye kabahatika kwa kila anayesema ana dini inayohusiana na mbingu iliyotoka juu, hata kama si sawa. Kila anayesema ana dini ambayo dini hiyo ina kitabu anamheshimu Ibrahim. Mayahudi wanamheshimu Ibrahim, Manasara anamheshimu Ibrahim, na sisi Waislamu usiulize. Japo Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, alikuwa Muislamu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Nabiiullah Ibrahim amepata bakhti, tunamtaja mpaka ndani ya sala zetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hakuna anayetajwa baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika utaratibu huu isipokuwa Nabiiullah Ibrahim. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja anaambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, na kujua wewe mke wangu, wakati gani unakuwa umekasirika, wakati gani unakuwa una furaha? Akamwambia unanijuaje? Akamwambia unapokuwa na furaha ukitaka kuapa unanitaja mimi, yani wa Rabbi Muhammad, na hapa kwa jina la Mola wa Muhammad. Lakini unapokuwa umekasirika untaji mimi, unamtaja Ibrahim, wa Rabbu Ibrahim. Akasema naam, kweli sihami ninapokasirika isipokuwa jina lako. Yani Bi Aisha anamwambia Mtume alayhi salatu wasallam, ninapokasirika sihami isipokuwa jina lako. Na anapoacha kutaja jina la Mtume anataja jina la nani? Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasallam. Kwenye hili tukio kuna vitu vingi tutajifunza na ni lazima tujifunze. Yani huu ugeni uliokuja kwa Nabiullahi Ibrahim ili kuelekea kwa Nabiullahi Lut, kuna vitu vingi tunajifunza hapa kwa Nabiullahi Ibrahim, tutaviona. Walaqad jaat rusuluna Ibrahim, na hakika wajumbe wetu walimjia, walimwendea mtume wetu Ibrahim bilbushra, kwa bishara, walimpelekea bishara. Ilikuwa ni bishara gani? Wamesema baadhi ya wanachuoni ni bishara ya kumpata mtoto ambaye ni Ishaq, na hii bishara itatajwa kwenye aya hizi hizi ambazo tunazifasiri. Taban Nabiullah Ibrahim ni katika mitume waliopata watoto ukubwani. Na ukija katika suratu Ibrahim, Nabiullah Ibrahim alimshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya watoto.
Na kwa ukubwa wa neema hiyo akataja kabisa, umenipa hawa watoto nikiwa mtu mzima. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasami'u du'a. Namshukuru Allah ambaye pamoja na utu uzima amenipa watoto ambao ni Ismail na Ishaq. Kwa hiyo anasema baadhi wanachuoni, hii bishara ilikuwa ni bishara ya kupata mtoto wa pili ambaye ni Ishaq. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra, ni bishara ya kupata mtoto, na mtoto ni neema jamani. Wengine wakasema bishara hii ni ihlaku qaumi Lut wa inja'i nabiyillahi Lut. Bishara iliyokusudiwa hapa ni bishara ya kwenda kuwaangamiza watu wa Lut na kumuokoa Nabiyullahi Lut. Maana matendo yao yalikuwa yanakera, walikuwa wakaidi, wakiambiwa hawaambiliki. Kwa hiyo hawa malaika walipokuja kwa Ibrahimu wakampa bishara kwamba wale jamaa hapo mbele Sadum, wale ambao walikuwa wanakera, hawaambiliki, hawakanyiki, ndio tunakwenda kuwapelekea jambo lao, mwisho wao umefika. Hii pia ni bishara. Ukiangalia hizi tafsiri mbili za neno bishara zinashangaza kidogo, na zote ni tafsiri za sawa. Bishara ya kwanza iko wazi kwenye bishara, taarifa ya kupata mtoto, alhamdulillah, kwa sababu asili ya bishara ni kila habari yenye kufurahisha, na ukipewa habari kama hii ulikuwa unatamani mtoto muda mrefu, la shaka utafurahia. Kwa hiyo bishara kwa maana hii iko wazi kuwa ni bishara, lakini kwa maana ya pili wanakwenda kuangamizwa watu wa Nabiiullah Lut. Watu wanakufa, alafu hii inaitwa bishara. Kuna watu wanakwenda kuangamia, inaitwaje hii bishara? Bishara, naam, ni bishara, kwa sababu kuangamiza hawa watu kwa hatua waliofikia ilikuwa ndio kheri kuliko hawa watu kuendelea kubaki. Lakini bishara hii ni bishara kwa watu wema, sio kwa waovu. Kwa waovu hii haikuwa bishara, kwa watu wema ilikuwa ndio nini? Ndio bishara. Na Nabiullahi Ibrahim ni mwema, mkewe ni mwema, familia yake kadhalika ni watu wema. Kwa hiyo bishara hii ilikuwa inawaendea watu wema, akiwemo kadhalika Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam. Bado bishara haijamfikia, lakini na yeye ikimfikia hakika kwake itakuwa ni habari nzuri. Hata kwetu sisi ambao hatukuwepo wakati ule, hii ni habari nzuri au sio nzuri? Hii ni habari nzuri. Allah kuangamiza watu ambao walikuwa wakaidi, hawasikii, hawaoni, hawaambiliki, hawakanyiki. La shaka hii ni bishara. Wakasema baadhi ulama kwenye nukta hii, hapa tunafunzwa kwamba inapendeza panapokuwa na habari njema inayomhusu mwenzako umpe bishara ya hiyo habari njema, kama unaijua na yeye haijui. Na mara nyingine hata kama anaijua, ili aone ni ya thamani, mpe bishara aone kwamba alichonacho ni neema. Na Uislamu kupeana taarifa njema zenye kufurahisha ndio utamaduni wetu. Japo hivi sasa tumebadilika, hatutakiani mema. Mtu anaposikia mwenzake kasibiwa na janga na tatizo ndio furaha yake, lakini sio utaratibu wetu huu. Utaratibu wetu ni kuombeana mema, na unaposikia zuri linalomuhusu mwenzako unampelekea. Leo sisi hutaki mwenzako atajwe vizuri, na akitajwa vizuri unakasirika. Ndio tulipofikia. Lakini masahaba hawakuwa hivyo. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam anapita na masahaba, nafikiri Umar na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, wanapita nje ya nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari usiku. Wakati wa Abu Musa al-Ash'ari anasoma Qur'an ndani ya nyumba yake, sauti inasikika nje. Mashallah, yani Mtume alipopita pale akasimama kusikiliza kisomo cha Abu Musa, na Abu Musa alikuwa amepewa sauti nzuri, na bwana Mtume aliisifia sauti yake kwamba wewe umepewa sauti si mchezo, Masha Allah. Kwa hiyo baada ya kuondoka pale kusikiliza kisomo kadri ya haja, akawaambia masahibu zake Abu Bakar na Umar, mashallah, Abu Musa kajaaliwa anayo sauti. Kwa hiyo hawa masahaba wawili usiku kucha wamelala, yani kila mmoja ana hamu asubuhi ikiingia ampelekee hii taarifa nzuri ya Abu Musa. Kwa hiyo pamepambazuka, Umar ibn Khattab akaenda kwa Abu Musa kwamba mashallah, jana tulipita na Mtume, ulikuwa unasoma Qur'an, kasifia sauti yako na sauti nzuri. Abu Musa akamwambia nilishaambiwa na Abu Bakar. Umar akasema nilijua tu huyu jamaa lazima nitangulie. Kwa hiyo shahid ni kwamba Wamesikia taarifa nzuri zinazomhusu Abu Musa al-Ash'ari, wameamka asubuhi wanampelekea. Sisi tuko hivyo kweli? Tunaposikia taarifa nzuri zinazowahusu wenzetu tunafurahia au tunaangalia namna tuzizike ili nafasi zao tusimame sisi? Allah tunusuru. Ukirudi ndani ya sura Tauba, kina Ka'b ibn Malik pamoja na wenzake Hilal na Murara, wale masahaba watatu ambao hawajahudhuria katika vita vya Tabuk, na wakasema ukweli, hawakudanganya, wakatundikwa siku 50. Baada ya siku 50 ndio ikateremka kwamba sasa tauba yao imekubaliwa na wako huru. Ka'b ibn Malik wakati anapelekewa hii taarifa alifurahi sana, na kuna mtu alisema sisubiri, mimi nataka kuwa wa kwanza kumpelekea hii taarifa. Baada ya kuteremka zile aya kwamba wameshasamehewa madhambi yao, mmoja akatoka kwenda kwa Ka'b. Ka'b, abshir billadhi yasurruk, hongera Ka'b, kuna taarifa nzuri. Kulikoni? Tauba yenu imetangazwa, mmesamehewa. Kama sijasahau, anasema nilikuwa na kipande cha nguo nikavua nikampa zawadi. Huyu aliniletea taarifa njema, aliniletea bishara, habari ya kufurahisha. Kwa hiyo kubashiriana na kupeana habari njema ndio utaratibu wa Waislamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa unapoingia mwezi wa Ramadhan anawaambia masahaba zake, atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak tuftahu fihi abwabu aljinan wa tughallaqu fihi abwabu an-niran, mpaka mwisho. Jamani, umewadia mwezi wa Ramadhan, mwezi uliobarikiwa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, mpaka mwisho. Japo hadithi hii baadhi ya wanachuoni wameitia dosari. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif akasema, hadha alhadith aslun fi tahni'ati an-nasi ba'dhum ba'dha. Hadithi hii ni asili katika watu kupongezana, na katika maana ya kupongezana ni pamoja na kupeana taarifa njema. Hongera bana, umeshinda. Hongera bana, jina lako limechaguliwa. Hongera bana, umepata hivi na hivi na hivi. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa waishi. Kwa hiyo hapa katika yale ambayo tunajifunza ni utaratibu wa kupeana taarifa njema, taarifa nzuri, bishara nzuri. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, na kwa hakika mitume wetu wamemletea bishara mtume wetu Ibrahim. Bishara hiyo inawezekana ima ni kupata mtoto ambaye ni Ishaq, au ni bishara ya kuangamizwa watu wa kijiji cha Sadom ambao walipelekewa Nabiyullahi Lut. Walipoingia walianzaje? Qalu salama, qalu salama, qala salamun. Walipoingia kwa Nabiyullahi Ibrahim wakaanza na salamu. Qalu salama, ay nusallimu alaykum salama, wakatoa salamu. Qala salamun, Nabiyullah Ibrahim naye akajibu kwamba jawabu langu kwenu ni salam, raddi alaykum salam au jawabi salam. Iwe itakavyokuwa, hizi ni salamu zimetolewa, malaika wamesalimia, Nabiyullah Ibrahim naye akarudisha salamu. Na huu ndio utaratibu unapokwenda kwa mtu kabla ya kuanza mazungumzo yoyote, cha kwanza ni nini? Ni salamu. Bali Allah ametuelekeza katika Suratul Nur, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mnapoingia majumbani zisalimieni nafsi zenu, kwa maana hawa waliomo ndani na nyinyi ni kama vile nafsi moja, maana nyote ni Waislamu. Kwa hiyo zisalimieni nafsi zenu, bi maana wasalimieni wenzenu. Lakini pia unapoingia ndani ya nyumba, hata kama humuoni mtu, toa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na utaratibu wa kuomba ruhusa ya kuingia katika majumba wakati huo ilikuwa ni salamu, salamu alaikum, unajibiwa ndani wa alaikumus salam, niingie, ingia. Inawezekana hivi sasa hilo likawa haliwezekani mpaka utakapoingia ndani, Maana kama nje kuna geti, nyumba iko mita 100 baada ya kuingia kwenye geti, ukitoa salamu koo itakauka hii. Utaratibu utagonga geti au utafinya kengele kama ipo. Ukishakaribishwa ndani sasa, kabla ya kuanza maneno utaanza na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, Nao watakujibu wa alaikum salam wa rahmatullah, kisha mengine yatafuata baada ya hapo. Kwa hiyo hapa malaika walipoingia, cha kwanza walichoanza nacho ni salamu. Anasema Imamu Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye tafsiri yake, fi hadha mashru'iyatu salam, hapa tunajifunza usheria wa kusalimiana. Wa annahu lam yazal min millati Ibrahim alayhi salam, na kwamba huu utaratibu kumbe upo tangu zama hizo za Nabiullahi Ibrahim, na haujaanzia hapo, tangu zama za Nabiullahi Adam. Baada ya Allah azza wa jalla, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, baada ya Allah kumuumba Adam huko mbinguni alimwambia idhhab fasallim ala ulaika an-nafari min almalaika tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatika min ba'dik, nenda kasalimie lile kundi la malaika huko juu, na hiyo salamu utakayowasalimia ndiyo salamu yako na salamu ya vizazi vyako. Kwa hiyo Adam akafundishwa salamu ya kwenda kuwasalimia malaika. Alipofika pale akawaambia assalamu alaikum, wao wakamuitikia assalamu alaikum wa rahmatullah, wakamuongezea wa rahmatullah. Kwa hiyo kuanzia baba yetu Adam, salamu tuliyopewa sisi ni hii, assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah. Inawezekana inatofautiana kwenye matamshi kwa mujibu wa lugha, lakini ukiirudisha kwenye lugha ya Kiarabu inakuja hivi hivi, assalamu alaikum. Ndiyo salamu ya mitume wa Allah azza wa jalla na wale walioamini na vizazi vyao. Kisha anaendelea kusema Imamu Saadi, wa anna salama qabla al-kalami, na tunajifunza kwamba salamu inatakiwa itoke kabla ya mazungumzo yoyote. Wa man bada as-salam qabla al-kalam fala tujibuhu, atakayeanza kutoa maneno kabla ya salamu msimjibu, mnyamazieni tu. Kwa hiyo salamu ndiyo ambayo inaanza. Lakini hapa kuna siri ya kitaalamu kidogo, sio sana. Anasema Imamu Saadi katika yale ambayo tunajifunza kwenye hii salamu, yambaghi an yakuna ar-raddu ablagh min al-ibtida. Siku zote kwenye kusalimiana muitikiaji anatakiwa aitikie kwa namna bora zaidi kuliko yule aliyotoa salamu. Ndani ya Qur'ani Allah anatuambia, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa kwa hii salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, itikieni kwa uitikiaji ulio mzuri zaidi au mfano wake. Mfano wake ndio ile assalamu alaykum wa alaykum assalam, mfano wake assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini inayopendeza wewe unaitikia jibu kwa namna bora zaidi kuliko namna uliosalimiwa, kwa sababu anayeanza kukusalimia tayari yeye ana fadhila za kuanza, ambapo wewe kwa kuitikia tu humkuti. Angalau ili umkute, ongeza kitu cha ziada ambacho yeye hakuwa nacho kwenye salamu yake. Anapokusalimia assalamu alaikum, kapata thawabu 10, Lakini tukumbuke ndo kaanza kukusalimia, na Mtume anasema wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam. Taban hii inahusu watu waliogombana, lakini kwa ujumla iko hivyo. Mbora katika watu wawili wenye kusalimiana ni yule ambaye anaanza salamu. Kwa hiyo assalamu alaikum kapata 10, lakini ana nafasi nyingine ya kuanza. Wewe ukisema wa alaikum salam, si umepata 10? Kwa hiyo yeye atakuwa kakuzidi kwenye ile kuanza, utamfikiaje? Ndo Allah akasema fahayyu bi ahsana minha, wewe jibu kwa namna iliyokuwa nzuri kuliko ile uliyosalimiwa, angalau basi umkaribie kwa kule yeye kukutangulia, wewe umkaribie kwa kule kujibu kwa namna bora. Tayib, hapa wanachuoni kuna kitu wanajadili, alafu tutarudi hapa kwenye salamu za malaika waliomsalimia Ibrahim. Unaposalimiwa assalamu alaikum wa rahmatullah, bora zaidi labda tuanzie hatua ya chini, assalamu alaikum, kujibu kwa namna bora ni wa alaikum assalam wa rahmatullah. Unaposalimiwa assalamu alaikum wa rahmatullah, namna bora wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamaliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unamshindia wapi? Zimekuja baadhi ya riwaya kwamba kwenye kuitikia pia baada ya hapo zipo nyongeza, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu.
Imethibiti kwenye baadhi ya hadithi. Sheikh Al-Albani mwanzo alisema hii hadithi ni sahihi, baadaye akaja kuidhoofisha, lakini inaonekana bimajmu'i turuq hadithi bado inapata nguvu kwamba unaweza kujibu hivyo, sio kwenye kutoa salamu, kwenye kujibu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Na wale ambao wamesema hadithi hii inaweza ikawa ina nguvu, wakasema inatiwa nguvu na aya fahayu bi ahsana minha, wakasema hii inaonyesha hata mtu anapomaliza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe unayejibu madamu kuna ahsana minha, hata hapo itapatikana hiyo ahsana minha, bora kuliko ile uliyopewa, na bora ni kuongeza wa maghfiratuhu. Kwa hiyo Nabiullahi Ibrahim alisalimiwa, lakini wanasema katika kuitikia salamu yake ikawa bora kuliko ile salamu aliyopewa, kama ilivyokuwa utaratibu. Tunaelewaje? Kwa sababu maneno yaliyotumika hapa ni salamu tu, Qalu salama qala salamu. Malaika wamesema salamu na yeye akasema salamu. Sasa huo ubora wa salamu aliyoitikia Nabiullah Ibrahim uko wapi? Wanasema ubora unakuja hapa. Ukiangalia haya maneno salama bin nasbi, salamun birraf'i, tofauti inakuja hapo tu. Salama na salamun, salama na salamun. Si unaona mwisho haya maneno yanachana, qalu salama qala salamun. Sasa haya mambo ya kilugha. Hii jumla ya kwanza kwenye salamu ya malaika salama inaitwa aljumlatul fi'liya, nusallimu alaykum salama. Kwenye itikia ya Nabiullah Ibrahim qala salamun, hii inaitwa aljumla alismiya, jawabi salam. Na wanachuoni wa lugha wanasema aljumlatu alfi'liya tadullu ala at-tajaddud waljumlatu alismiya tadullu ala athubut walistiqrar. Na hapa ndipo zinapoachana hizi salamu mbili kwenye ubora. At-tajaddud ni kitu kuwa kipya kila uchao, yani kinatoka kinaisha, ndio salamu ya malaika, yani walisalimia salamu alafu khalas imeisha. Lakini jibu la Nabiullah Ibrahim salamun, ikatumika aljumla alismiya, jawabi salam, ambayo aljumla alismiya ina maana ya kitu kudumu na kuendelea, bimaana nawatakia salamu yenye kuendelea. Yani kama vile ukija sasa huku Uswahilini tuitafsiri hii salamu vizuri. Salamu ya malaika ni kama vile walimwambia Nabiullah Ibrahim, tunakuombea amani kwa muda huu. Yeye akajibu, na mimi nawatakia amani kwa muda huu na muda ujao. Yani amani yenye kudumu, ndio maana yake. Picha kama hiyo. Na haya yote tunayapata kwenye hii tungo yenyewe. Qalu salama qala salamun. Ndio maana anasema al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, وينبغي أن يكون الرد أبلغ من الابتداء لأن سلامهم بالجملة الفعلية الدالة على التجدد، وردوه أي ورد إبراهيم بالجملة الاسمية الدالة على الثبوت والاستقرار. قال والفرق بينهما كبير كما هو معلوم في علم العربية. Na tofauti kati ya hizi salamu mbili ni kubwa sana kama wanavyotambua wataalamu wa lugha ya Kiarabu. Sisi tumeparaza kwa mbali ili tuone tofauti ya salamu ya malaika na salamu aliyoitikia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qalu salama qala salamun, wametoa salamu, Nabiullah Ibrahim akaitikia salamu. Hawa ni wageni wamekuja, wameshatoa salamu na salamu imeitikiwa. Nini kinafuata baada ya hapo? Hapa ndipo ambapo sasa pati ya Nabiullah Ibrahim inaonekana. Wageni wameshafika, amewapokea, kana mwenyeji jukumu lake ni lipi? Kesho insha Allah taala katika mwendelezo huu tutaona kile ambacho amekifanya Nabiullah Ibrahim na yale ambayo tunajifunza kwenye kile kilichofanywa na Nabiullah Ibrahim. Hawa malaika wako transit, wanaelekea wapi? Kwa Nabiullah Lut. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Hawa ni wapita njia, wanakwenda kwa Nabiullah Lut. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.